Wadau, mko sambamba kabisa. Sasa watu wangu, unajua tukiwa watoi sana sana mimi sijui kama nyinyi mlikuwa hivyo. So tukiwa VP, lakini ndio tulikuwa wengi. So tukiwa VP, kwa si maboy tukicheza ball hapo nje and then ball iende kwa compound ya msee. What do you do? Lazima uende ball yako mahali imeenda, si ndio? So unapata huyo mzee ametinga compound, amekazungusha hivi, amekawora, ameka huko majuu, ma glasses amepasua, so huwezi. Tunapata kamwanya kadogo. Kamwanya tu. Unaona hapa anaweza ingiza kichwa. Ukishaingiza, kichwa inatoshea. So unadu nini? Una make sure umeingiza hapo, umeenda kutafuta ball yako, ukarudi tena na process tu, kuingiza kichwa. Mwili ni kuitwist, inaingia. Ama daro zetu zilikuwa na hizi glasses ziko rectangle. Hizi ma glasses rectangle, alafu ndogo ndogo. Alafu obviously zinaonekana chuma, so mtu hawezi ingia stoka. So mi story ya leo ni wenyewe mahali kichwa inaweza ingia, hii mwili iko very much flexible. Hii ndio kitu peke yake hard, kichwa ndo hard, hizi zingine kote flexible. So mahali kichwa imeingia, mwili inaweza ingia. So ulikuwa unapata kwa rectangle, naingia tu hivi daro, nachukua kitu kwenda kuchukua, narudi tena nje, as long as kichwa isijakwama mahali. Sasa wadau, kwa nini napiga hii story? Watu wangu, madem msichochwe na mtu. Msichochwe tunaingiza kichwa peke yake. Uongo kando. Hiyo huwezi. Kichwa peke yake. Uongo.